Halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa imepokea shilingi milioni 212,880,000 kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wake wa awamu ya tatu wa kunusuru kaya maskini, ambapo kaya 6464 kutoka vijiji 70 vilivyopo katika halmashauri hiyo zimenufaika na mpango huo. Hayo yamesemwa na mratibu wa kunusuru kaya maskini katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, Bwana Venance Mwaikambo, wakati wa zoezi la kutoa fedha kwa kaya maskini katika vijiji hivyo. Bwana Mwaikambo amesema serikali kwa kuzingatia umuhimu wa kukabiliana na hali duni ya maisha miongoni mwa watu wake imekusudia kuendeleza juhudi za uanzishwaji wa mipango mbalimbali ikiwemo TASAF, ambapo amesema vijiji 70 kati ya 95 vinavyounda halmashauri hiyo vimekwisha anza kunufaika na mpango huo.
Wengi walikuwa wanalalamika, lakini serikali ina mipango mingi. Wengine walikuwa wanazungumza kwamba sasa hivi tuliorodheshwa, tunadhalilishwa, hatupati hela. Serikali ina mipango mingi. Si mmeona sasa muda wake umefika.
Hii pesa ni pesa ya serikali. Tunaelewana ndugu zangu? Ni pesa ya serikali kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Na shughuli gani inatakiwa ikafanye? Inatakiwa ikakuwezeshe kujikimu kimaisha.
Kile kiasi ambacho kimekuja kimetoka TASAF hivyo makao makuu, kwa sababu kila mtu aliandikishwa kutoka ulivyoandikishwa. Kama uliandikishwa na watoto basi utapata kikubwa, kama uliandikishwa kwamba uko peke yako utapata hicho. Kwa hiyo msifikiri hatujafanya mabadiliko yoyote.
Ya kupokea fedha hizo, baadhi ya wanufaika wa mpango huo wamesema watazitumia fedha hizo kwa malengo stahiki sambamba na kuanzisha shughuli ndogo ndogo za kujiingizia kipato kama ufugaji na kilimo.
Mpango huu wa TASAF ni mzuri kwa sababu utawafanya watu wawe na mpango mzuri wa maisha yao, hasa katika mifugo midogo, kuku, sungura na hasa katika kusomesha watoto.
Hela nilizopata nitakwenda kununua kambolea, alafu nipandie kabustani kamboga, na wanafunzi ninao wanaosoma nitawanunulia madaftari, kalamu.
Nitanunua kuku kusudi ziendelee kunisaidia, nifuge kuku.
Nitaenda kutafuta shamba kwa kweli niendeleze kulima ili niwe napata mazao mengi.
Nimefurahi sana.